Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, huku Kenya Uganda wakikaa pamoja marais ili kuzungumzia kuhusiana na Migingo Island na kusolve zile shida ambazo zilikuwa zinapatikana pale. Basi Tanzania imepiga marufuku watu ambao si wa Tanzania wenye wanafanya biashara ndogo ndogo. Naam, ikiongozwa na Bwana Suleiman ambaye ni mkubwa wa viwanda na biashara, basi wamesema ya kuwa watu ambao si wa Tanzania basi wamepigwa marufuku kufanya biashara hizo, ambayo jumuiya ya Afrika Mashariki imekashifu vikali ikiwemo Kenya na Uganda. Basi watu hao wameongea sana kuhusiana na swala hilo na kusema kuwa si haki, manake kuna Watanzania pande za Uganda na pia kuna Watanzania pande za Kenya na pia Rwanda, Burundi na nchi hizo basi hazifanyi hivyo venye Tanzania inafanya. Inasemekana basi mwaka 2022 Tanzania ilifanya kosa hilo hilo mpaka wakabidi wakaharibu kuku wa Kenya ambao ilikuwa ni waletwe Kenya, wenyewe walikuwa wametumana pande za Tanzania, lakini ikabidi wakauliwa pande za mpaka ambao ni Namanga wa Kenya na Tanzania. Naam, basi pia mambo na utalii ambayo iko kwenye mipaka na mabasi ya Wakenya kupeleka mambo na airport huko, basi pia nao walipigwa marufuku mwaka wa 2022 na ikawa ni mazungumzo baina ya wananchi ambao walikuwa wanalaumu na wenye wanafanya biashara hizo, lakini marais wakawa wamenyamaza. Naam, inasemekana basi ukipatikana unafanya biashara hizo zenye ambao nitakutajia hapo mbele, kama wewe si Mtanzania basi itabidi unafungwa miaka 3 ama unalipa milioni 10 za Tanzania ambao ni 500,000 za Kenya. Na pia kama wewe ni Mtanzania lakini unasaidiana na watu hawa, basi itabidi unapigwa milioni 5 za Tanzania ambao ni 250,000 za Kenya, ambao Tanzania imesemekana imekuwa kigeugeu kwa muda mrefu. Walikuwa kuna shida hizo, lakini wanaongea kama hiyo ya 2022 waliongea wakasolve, lakini baadaye pia wanageuka Watanzania. Inasemekana basi wamekuwa vigeugeu sana na ahadi hizo ambazo wao wanaongea kisha alafu wanazieka kando. Naam, biashara ambazo zimepigwa marufuku nitazisoma hapa ni the business of sale of goods on a wholesale and retail basics including supermarkets, specialist products, outlets and wholesale centers for local producers. Pigwa marufuku mobile money transfers, pia pigwa marufuku repair of mobile phones na electronics devices pia mpigwa marufuku. Saloon business pia unless the business is conducted in a hotel or for tourist purposes. Naam. Pia kuna nyingine anasema home office and environmental cleanliness pia amepigwa marufuku. Small scale mining pigwa marufuku. Postal activities pia imepigwa marufuku na parcel delivering within the country pia we kama si Mtanzania basi huwezi fanya hiyo. Tour guiding pia imepigwa marufuku ambayo ndio hiyo ilikuwa tunaiongelea ya 2022. Pia establishment and the operation of radio and television pia imepigwa marufuku. Kama wewe basi huwezi operate mambo na radio na nini. Operation of museums or curio shops, ambao hiyo ni mambo na museums, brokerage or agency in business and real estate, mambo na real estate pia kama wewe si Mtanzania huwezi fanya. Clearing and forwarding services pia huwezi fanya. On farm crop purchasing operations pia ni mbaya Tanzania, ukishikwa basi balaa. On ownership of operation of gambling machines and devices, hiyo pia imepigwa marufuku, inafanywa na Tanzania peke yake. Ownership of operation of micro and small industries pia imepigwa marufuku. Naam, Wakenya basi wameongea sana kuhusiana na swala hili, na pia Museveni vile alivyoenda Kenya, basi sijui kama ataongelea kuhusiana na swala hili ama ilikuwa ni hiyo swala la Migingo peke yake. Naam, basi swala hili kuna wabunge kutoka Afrika Mashariki ama Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wameenda huko ili wakaweze kuongelea kuhusiana na swala hilo na wakaweze kusolve mara moja, na pia solution ikipatikana basi itapeanwa kwa nchi hizo zote ikiwemo Tanzania pia ikaweze kupewa masharti hayo ili Kiweze kuwachana na vigezo hivyo vyenye walieka. Wengine wanasema basi Mama Samia alisema hivyo kwa sababu ya kura zenye zimefika, anatafuta kura, so amefanya hivyo ili Watanzania waone wanafanyiwa favor ndio wakaweze kumpigia kura ikifika mwezi wa 10, na manake kura ziko mwezi wa 10. Na basi pia watu walikuwa wanasema, je, ukiwa we ni Mtanzania kwako itakuwa ni faida kwako watu wengine kuzuiliwa kufanya biashara, itapeana opportunity kwa Tanzania ama itakuwa tu ni mchezo? Na pia watu walikuwa wanasema, je, we ukiwa nchi ni yako ama we ni Mkenya na Kenya imezuia vitu kama hivyo, je, itakuwa ni haki ama si haki? Na watu walikuwa wanasema kama ni sawa basi ikiweze kufunguliwa kote, watu wakaweze kufanya biashara mahali popote Afrika Mashariki, ama kama ni hivyo basi ikiweze kufungwa kama vile Tanzania imefunga, basi Kenya ikaweze kufunga, Uganda ikaweze kufunga, Rwanda, Burundi nazo pia zikaweze kufunga, ama kama ni kufungua basi wafungue wote, ndio kazi ikaweze kuendelea ya kujenga Afrika Mashariki nzima. Hizi hapa video kadhaa na kuomba utizame, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mama Samia amesema hataki wa Kenya nchini kwake Tanzania. Hawa wote ni wa wapi hawa? Hawa wote ni wa wapi hawa? Mama Samia hataki wa Kenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi? Hawa wa wapi? Mama Samia hataki wa Kenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi hawa? Hawa wote hawa. Oya, hawa wa wapi hawa? Za njugu hapa wanjazana hawa. Hawa wa wapi? Mama Samia, watu wako hawa, uje wachukue we pia. Oya, hawa wote wauza njugu hawa, sijui wa Tanzania pia, sijui wa Burundi, wa Tanzania. Mama Samia pia hataki sisi, Mama Samia hataki wa Kenya. Oya brother, rudini kwenyu nyinyi pia. Rudini kwenyu nyinyi pia.
Atufukuze basi kama una uwezo.
Msikie huyu anaambia niwafukuze kama nina uwezo. Rudini kwenyu nyinyi pia. Achukueni njugu hizo muuze. Oya, uza njugu. Oya, oya, uzeni njugu zenyu jamaa. Uzeni, uzeni. Yaani nchi yetu sasa hii imbeba ni marefugee kibao. Kibao wa Burundi munjaa. Bana, rudini kwenyu sasa nyinyi pia. Oya, oya. Oya. Oya, oya. Uzeni njugu zenyu zile pale, uzeni njugu.
Hey, guys, online war is coming. Online war inakuja between Tanzania and other countries. In fact, sisi ndio tunaanza. Tanzania have decided that they don't want any foreigner to sell them something. Sijui wholesale, sijui nini hawataki. Sasa kama sisi wa Kenya, hata sisi tuanze. We don't want any foreigner beggar omba omba. Warudi kwao. Saidia maskini, saidia, enda ukae maskini huko kwenu. Hatuwataki. Sijui mimi natibu dawa ya sijui what natibu, tuko na hao watu hapa kwetu. Rudi kwenu tibu hizo dawa za mapenzi, sijui nini za biashara, enda utibu huko kwenu. So umeona hapa wewe unatibu dawa za biashara ukuja hapa Kenya kutupea pressure, rudi kwenu. Hizi vitu za sijui made in Tanzania zote zirudi kwao. Hata sisi tumeamua. Hata sisi hatuwezi achwa nyuma kama Kenya. Kama ni hivyo ndio umeamua, let's bring it on. President, cheza kama wewe.
Madam Samia Suluhu has banned all the non-citizens from taking part in small-scale businesses. Now, these are among many retail businesses which are considered as small-scale in Tanzania, just like Kenya, for example, saloon, hotel, fruit vendors, hawkers, small-scale sellers, retailers, and all those kinds of things. If you are a non-citizen, you can no longer do that in Tanzania. Now, many Kenyans are the ones who are doing that. They are doing those kinds of jobs in Tanzania, we must say it. So this is a bid to, number one, of course, uplift the lives of Tanzanians who may lack startup or anything like that, and come to fill that void that has been left by most Kenyans who are doing those types of jobs. And two, targeting Kenyans. Yes, so this is a move that may be targeting Kenyans or East Africans who have come to flood in Tanzania to do those small scale business.
Samia Suluhu anaharibia wanawake wote wa Afrika. Sidhani kama kuna mwanamke mwingine atawahi chaguliwa Afrika, kwa sababu Tanzania haikuwa hivyo ikiwa na wanaume. Ha? Badala ya kusema tu umebani traders nini Tanzania, si useme tu ni Wakenya unafukuza Tanzania. Sema tu ni Wakenya unafukuza Tanzania. Na hii ni kuharibia wanawake wenye walikuwa na matarajio ya kupata viti vikubwa kama urais. Unaharibu uchumi, una abduct watu. Hiyo kupiga, hiyo kuban foreigners kwa Tanzania, huko Tanzania ni kuharibu uchumi. Sijui ni nani anakuadvise. Ni kuharibu uchumi wa Tanzania, kwa sababu hao foreigners wenye wanafanya biashara Tanzania
No.
wanajenga uchumi kwa sababu wanalipa tax kwa hizo biashara zenye wanafanya wakikata licenses. Ile chakula wanakula huko iko taxed, si ndio? Ile kusafiri wanasafiri huko iko taxed. Ha? Ile mahali wanalala, zile pesa wanalipa huko, kila kitu chochote chenye wanafanya Tanzania iko taxed. Alafu unabani, unawaambia warudi kwao. Sema ni Wakenya tu unafukuza. Wache hizo story mingi ati oh, sijui unabani sijui foreign traders sijui nini nini nini. Sema ni Wakenya unafukuza. Na umeharibia wanawake wote wenye walikuwa na matarajio ya siku moja wanaweza kuwa rais Afrika mzima. Na tulikuwa tuna hope. Unaweza kuwa rais mzuri. Tulikuwa tuna hope watu watasoma kutoka kwa mama mwenye amekuwa rais Tanzania. Lakini mama, umechoma kila kitu. Umechoma. Una abduct, unaua. Ukimaliza kuua, unabomoa uchumi ya Tanzania. Chini yote, boom. Chama CCM iko divided. Umeua. Mama. Anyway, sisi si wabaya vile, tutakaa na wale wa Tanzania wako hapa tu wafanye biashara huku. Wewe uko kwenu, kaa.
My people wa Kenya, amkeni. Mumesikia chenye Tanzania wamesema? Wamesema any Kenyan mwenye atapatikana Tanzania na small small businesses atashikwa, afungwe ama atoe fine ya more than 400,000 Kenyan shillings. And let me tell you, hii ni chuki kubwa sana enye sisi pia kama Wakenya hatuwezi kubali. Watanzania mnajua kabisa Kenya ndio Amerika yenu. You have to travel to Kenya for greener pastures. You understand that? So kama government yenu imeamua that no Mkenya Tanzania, na sisi government yetu we want you to act immediately. No Mtanzania Kenya. We are waiting for that. We are really waiting for that because every rule yenye muliimpose Tanzania ikuwe copy pasted, because there is nothing goes for free like that. It should be reciprocal. Yeah, hivyo tu. Kama mumeamua ni chuki, let it be a full package of chuki. Alu.
Mama Suluhu Tanzania president amesema kwamba hataki foreigners wafanye hawking, wafanye biashara huko, wafanye maneno ya M-Pesa, wafanye biashara yoyote ndogo ndogo. Sasa nauliza hivi, sisi kama Wakenya ikiwa tumewaruhusu wafanye biashara huko kwetu, mbona wao wakatae Wakenya wetu wafanye biashara huko kwao? Na Wakenya ndio wanafanya M-Pesa hiyo biashara yote na hawking. Hapa Nairobi napatana na hawkers wa Tanzania, siwaulizi, nawaambia nyinyi uzia mahali pazuri na waelekeza. We don't harass them. Napatana kwenye masoko yetu kuna hawkers wa Tanzania, watu wananyoa mtaani vinyozi ni wa Tanzania, vijana. Ukipata kwa barabara unapata wale wenye wanaomba pesa, wale ambao ni disability, wengi ni wa Tanzania, na hatuwaulizi, hatusemi kwamba sasa wasiombelee pesa kwa sababu sisi locals tuko na pia beggars wetu. Hapana, tumewaruhusu waishi kwa amani. Lakini hicho amefanya, naomba rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto haingilie kati, aambie Mama Suluhu haachane na mtiririko wetu inayotiririka kwenye Tanzania, Wanaenda mtiririko wa kwenda kufanya biashara na kujenga uchumi wa TZ. Na sisi ndio tumeshikilia uchumi wa Tanzania kama Wakenya ambao tunafanya biashara pale, wana import pesa kutoka Kenya. Unajua shilingi ya Kenya value iko juu sana. So wakifanya biashara pale tuna grow economy ya Tanzania. So na mimi naomba hivi, Mama Suluhu, acha Wakenya wafanye kazi na tuishi na undugu vile na sisi tunaishi na Watanzania hapa Kenya bila kuwasumbua. Tunawaruhusu mpaka wanakuja kuuza mahindi, wanachoma mahindi. Unajua mtu ambaye anachoma mahindi anacompete na locals kuchoma mahindi na watu waulizi, kwa sababu hiyo ni biashara ya watu wa pale Kawangware pale mtu mpaka wanauza motura na wao ni Watanzania na hatuwaulizi, tunawapenda. Sisi kama Kenya, kama tunawapenda, mbona basi mseme kwamba foreigners wasifanye hiyo biashara ndogo ni ya wananchi wa humo nyumbani? Na sisi basi humu kwetu, rais wetu, naomba uamke, uambie Mama Suluhu kila Mkenya ako na uhuru wa kufanya biashara Tanzania.